Jumamosi fulani hivi sio umiza ambayo inapendeza ukiangalia. Hii ni Benzi TV, mimi naitwa Baisa Mundende, au sio? Tuko na hatua moja hivi nzuri inaitwa boat trip ambapo tunakwenda sehemu fulani hivi kisiwani yani. Sehemu ambapo tunakwenda kubaris na washikaji kuenjoy. Right now tupo kwenye kituo ambapo tunaondokea hapa inaitwa Raskazone Beach, wengi nakuita kwa Waswahili. Lakini watu ni wengi sana wamejaa na nini kwa sababu safari fulani hivi ina vibe kupita mahali. Tutapiga nao story tuambie wamejipanga vipi na nini, wataenjoy kitu gani, watu wanatamani kuona vitu gani na vitu gani. Kuna mrembo mmoja mwenye wazifa wake hapa. Mambo vipi?
Poa.
Zima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Popi.
Hope Sheila.
Yeah.
Vipi? Umejipangaje na safari ya leo?
Nimejipanga tu vizuri.
Mara ngapi kwenda huko?
Amna, ni mara ya kwanza.
Ushawahi kupanda boti au?
Amna, mimi ni mwoga.
Kwa hiyo sasa utavaa ile kile kikoti kwa ajili ya kile kiboya boya au wewe samaki?
Yeah, kinahusika. Ah, we wapi?
Wewe nanga. Kutakuwa na michezo tofauti tofauti. Mchezo gani ambao wewe umepanga kwenda kuenjoy nao
Ah, michezo yote itajulikana hapo tutapofika.
utakapofika? Mambo vipi mwana?
Poa poa, vipi?
Kika.
Kama kawa.
Naona kamera kubwa.
Yeah.
Mambo yako au sio? Unaitwa nani?
Sami Icon.
Sami.
Yeah.
Sami yako ni mnyama, Sami yako ni mnyama.
Yeah.
Bwana Sami, hii ni mara ngapi kwenda Sandbank?
Bana, hii ni mara ya tatu.
Mara tatu.
Ndio.
Mara ya kwanza umeenda, mara ya pili, kwa nini mara ya tatu tena unavutiwa kwenda?
SANDBANK ni sehemu fulani nzuri sana kwa watu wageni, mtu akienda lazima enjoy. Yeah.
Kwa mara ya kwanza kabisa unakwenda, ulibeba kitu gani ambacho leo hauko nacho hapo?
Yeah, ni vipi?
Kwa mara ya kwanza ulipoenda kuna vitu ulivibeba, au sio? Lakini leo unaenda mara tatu kuna kitu najua hauna, ni kitu gani?
Ase labda boxer.
Kwa mtu hajabeba box.
Yeah.
Mambo vipi mwanangu?
Ah, poa niambie.
Kama kaa.
Ah, fresh.
Mimi nakujua kama Jason Mnyamwezi, Jason Mr. Frank. Mambo vipi?
Ah, poa niambie.
Bwana, tunaelekea Sandbank. Wewe unaenda mara nyingi sana kwa sababu kuna suru shaka piga stoka. Nimeona basi nataka tuende Sandbank tukaenjoy na nini. Wewe umekuwa ni mzoefu sana wa kule. Una nini cha kuambia watu ambao wako Tanga lakini hajawahi kwenda Sandbank?
Da, kwanza sehemu yenyewe ni amazing. Kwa watu ambao hawajai kufika. Ni pazuri na enjoy. Kuna wengi hawajui kama Tanga kuna kitu kama hicho, unajua eh? Lakini waki experience tutakavyoenda sisi tukirudi watajua kuwa Tanga kuna kitu kizuri kama hicho. Kuna wengi walikuwa wananiuliza bwana, da hii sehemu ni wapi? Zanzibar wapi? Na nikamwambia no, ni hapa pa Tanga tuna enjoy.
Kumbe hapa Tanga. Sasa leo tunaenda na shemeji au peke yako?
Halo, tunaenda.
Baadaye. Umependeza, mavazi fulani vya kibichi Mariam. Umejipangaje na safari ya leo?
Ah, kawaida.
Kawaida.
Mm.
Peke yako kinyonge nyonge, shemeji yuko wapi? Shemeji yuko wapi?
Shemeji hayupo.
Hayupo. Yuko mbali kidogo.
Mm. Eh.
Basi mwambie kwa alipo kama leo naenda Sandbank.
Anajua.
Anajua.
Eh.
Bwana Mariam ameaga. Mambo vipi?
Ah, fresh.
Kama kawa.
Hapo hapo.
Maji fulani hivi amazing umetulia nayo, si ndio? Hayo maji yenyewe kuna mambo yetu.
Ah, maji why Ask to me.
Utumiaje? Utumiaje? Tunaenda Sandbank. Ulivyosikia kuna safari ya Sandbank ulisikiaje?
Ah, nilifurahi sana, nilipa faster tu.
Faster. Nataka maelezo mengi.
Ah, sijataka.
Mchezo gani ambao unapendelea kwenda kucheza kule?
Mchezo wote wa beach mimi napiga.
Mchezo wa beach. Mchezo ambao unapendelea sana?
Volleyball, kuswim fresh.
Waambie washikaji ambao wamekosa safari kwa nyumbani itakuwa.
Waje faster yes. Bado maana tunajiandaa hivi, hatujaanza safari, kwa hiyo ikiwezekana waje faster tu tuondoke. Yeah.
Mambo vipi mrembo?
Poa, habari.
Pendeza miwani fulani. Unaweza kuniazima na mimi?
Hapana, siwezi.
Kwa nini?
Kwa sababu ni ya kwangu.
We kidogo.
Siku nyingine.
Tunaenda Sandbank. Ni mara ngapi kwenda Sandbank?
Mara yangu ya kwanza.
Mara ya kwanza. Mara ya kwanza alafu naenda safari ya boti. Huko kuna kijuoga woga fulani.
Ya kiasi fulani kuna uoga kidogo.
Kwa nini?
Kwa sababu sijazoea kupitia usafiri wa maji.
Ukifika cha kwanza utakimbilia kitu gani?
Takukimbilia wewe.
We, mimi mwenyewe papa. Mimi niko na mwamba hapa. Msela hapa tuko naye pia katika safari ya leo Sandbank. Ametulia lakini anapata vitu vyake sijui vigumu sijui vilaini hivi mwanangu.
Vyote vyote.
Vyote vyote. Kwa hiyo una uhakika kule.
Kabisa.
Mwanangu, mara ngapi kwenda Sandbank?
Bana, hii ni mara ya pili mimi nakuwa.
Mara ya pili. Mara ya kwanza naenda ilikuwaje?
Mara kwanza ilikuwa vizuri, Nilienjoy experience na ndio maana nikavutiwa pia kujoin kwa mara ya pili pia.
Ukiangalia ile eneo linatisha sana kwa sababu ni bahari, bahari, alafu katikati mchanga, hamna mti hata mmoja. Hamna kitu ambacho unasema kwamba da, bwana wanangu wa mtaani hii sehemu ni ya hatari.
Siwezi kusema kama ni sehemu ya hatari kwa sababu ukiangalia ile view yenyewe kwamba kuna maji, mchanga katikati, si ndio? Kwa hiyo inaweza ikawa labda inawezekana labda kwa Tanga ama kwa hii East Africa huenda ikawa ni sehemu pekee, hakuna sehemu nyingine ambayo iko vile, si ndio?
Mchezo gani wa beach ambao unaona?
Mimi napenda michezo yote ya beach, kuanzia kuogelea, kufanyeje, hata mpira pia watu wanacheza beach.
Yote.
Kwa hiyo activation tofauti tofauti mimi naweza nikafanya.
Bana, tukutane Sandbank, tunakwenda kuenjoy mwanangu. Safari ndio inaendelea. Tumetoka juu lakini right now tunaelekea kwenye boti kama unavyoona ameshajipanga pale. Kwa hiyo tunakwenda Sandbank, sehemu fulani hivi ambayo ukiangalia kwa mara ya kwanza ni lazima utishike ukasema da, kwa hiyo tunaenda hapa, lakini sisi leo tunakuhakikishia kwamba hapa panafikika 100%. Kana sisi, hii ni Benzi TV by Samundende Olale. Tayari tupo kwenye boti kwa ajili ya kuelekea Sandbank, lakini tayari mimi nina koti changu kwa ajili ya ulinzi, self defense inaitwa hii mzee. Yaani kitakachotokea chochote kwenye maji mimi nakuwa kama samaki kule juu, naelea tu, au sio? Watu wengi kama unavyoona tuko boti mbili. Boti nyingine ile kule, lakini ni boti ya wajanja watupu. Tuko na sister kiimani zaidi hapa ndani, au sio? Yaani tunaongozwa na Roho Mtakatifu, si ndio? Mambo vipi?
Safi.
Zima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Halima.
Halima. Halima, ni mara yako ya ngapi kwenda Sandbank?
Ni mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza. Unajisikiaje kwa mara ya kwanza afu unakwenda sehemu ambapo ukiangalia kwenye picha inatisha?
Kwa kweli nafurahi, nataka nikashuhudie zaidi.
Kitu gani ambacho unatamani kwenda kule alafu ukione zaidi?
Nataka nikaone vitu mbalimbali ambavyo nitavikuta huko.
Mchezo gani wa beach ambao unaupenda?
Kuogelea, mpira.
Unauwasha mpira kweli kweli?
Sana.
Na hatari.
Yaani huko utaona mwenyewe.
Mambo vipi?
Poa, mzima?
Zima, tuko poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Naona umejipiga kitu chako kabisa mapema za kitabu.
Ah, sitaki.
Si miongoni mwa watu ambao walikuwa wananungunika baada ya kukosea ulikuwa ni wewe. Hujiamini nini?
We baharini hapa, wasiwasi ndo akili.
Sasa ndio akili. Mara yako ngapi kwenda Sandbank?
Ya pili.
Pili. Mara kwanza kwa tunaenda ilikuwaje na hii mara ya pili ikoje?
Mara ya kwanza nilikuwa niko anxious sana tofauti na sasa hivi kwa sababu nilikuwa sijui naenda wapi na sielewi what will happen.
Mlikuwa kama wangapi?
Tulienda kama watu 15.
15. Sasa hivi ni wengi, ni zaidi ya 20.
Ndio.
Nafikiri watu ile sehemu wameichukulia kwa ukubwa zaidi sasa hivi.
Nadhani tuliwa inspire sana. Baada ya sisi kwenda watu walikuwa inspired sana.
Unawaambiaje watu ambao wanakosa kwenda Sandbank kila wakati, wakati trip zinatangazwa?
Wasikose na wajipange kwa mambo mazuri zaidi kabisa.
Kweli. Asante sana.
Haya.
Unaitwa nani lakini?
MJ.
MJ.
Yes.
Uhakika natural hair imeenda shule.
Natural hair.
Watu ni wengi sana. Nikwambie kwamba mimi nitaendelea kupa more updates, more story mpaka tunafika Sandbank. Ndio kwanza safari inaanza. Bana, safari ndio imeanza. Tupo na captain kwenye ubora wake akiwa anafanya mambo yake, lakini mimi nipo kiimani sana na sister ambaye tumeambatana naye kwenye safari ya Sandbank. Sister, shikamoo kwa.
Marhaba, ujambo?
Nzima kabisa.
Niko poa.
Umejipanga?
Najipanga.
Ni mara yako ngapi kwenda sehemu kama hii?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza kabisa.
Aha, ndio.
Sister, wamevaa mavazi lakini huko ni hatari tunapokwenda, unatakiwa ujikoki vizuri. Jipanga vizuri.
Yeah, niko sawa.
Ha?
Niko sawa.
Tunaenda kuona uumbaji jinsi Mungu alivyoumba. Ukiangalia ile sehemu kwa mara ya kwanza unaona kabisa inatisha yani. Ulivyo ile sehemu kwa mara ya kwanza unajisikia?
Sio kwamba nimeiona, nimeambiwa tu. Kuna mimi nalea watoto, mtoto wangu mmoja yuko boti ya mbele, kaniambia mama, twende kaone ili siku nyingine ukipanga tulete wadogo zetu tunajua tunawapeleka wapi. Kwa hiyo naenda kushangaa mara ya kwanza.
Kushangaa, lakini pia plani yako uwapeleke watoto.
Yes.
Sawa. Tuanze tukaone uumbaji, tukifika kule tena tutapiga tena story.
Sawa sawa.
Bana, tunaenda kuona uumbaji wa Mungu alivyosema sister. Umeelewa eh? Alafu baadaye tukifika kule pia tutapiga story nyingine. Mmoja kati ya wauza juisi maarufu sana Tanga, huwezi kumwacha Tanga ya asili. Juisi zake ni tamu kupita maelezo, ukwaju, avocado, sijui nini kila kitu. Mambo vipi mwana?
Salama, hali yako?
Uhakika.
Nashukuru.
Unaenda Sandbank ni mara yako ngapi mzee?
Hii ni mara yangu ya kwanza.
Kwanza. Janja wote mwanangu unaongea afu umevaa jacket mwanangu.
Mjomba, maji hayana uvulana, maji hayana uvulana ndugu yangu.
Eh? Unajua kuogelea lakini.
Kwa mbali kama asilimia za ukaweka 20.
Anasema kuwa mbali kama asilimia ni 20 tu. Au sio? Kwa mara ya kwanza nakwenda sehemu kama Sandbank, unajisikiaje mzee?
Kwa kweli nasikia furaha, nahisi faraja kwa sababu naenda kukutana na kitu ambacho sijawahi kukiona, unajua. Huu ni uumbaji wa Mungu. Sehemu kukuta kwamba sehemu haina mchanga na maji yamezunguka, unajua ni uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo kwenda kuenjoy kitu ambacho ni kipya, naweza kusema kitu kipya kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatia furaha kwa kweli.
Kuna mchezo mingi sana ya beach. Mchezo gani wa beach ambao unafurahia?
Soka beach.
Soka beach. Kwa hiyo utakwenda kupiga soka. Umebeba mpira lakini upo. Bana mwanangu anasema anapenda sana mchezo wa soka. Tuanze Sandbank tukaone uwezo wake ukoje. Niko na mdada ambaye tupo naye katika safari ya Sandbank. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Theodora.
Nani?
Theodora.
Jina zuri sana.
Asante.
Mara kwa ngapi kwenda Sandbank?
Zaidi ya mara ya 5.
We, kona una uzoefu. Kwa tukifika huko utatuonyesha mitaa, nyumba za watu.
Nyumba za watu hamna, ila mitaa ipo.
Mitaa unaijua vizuri. Kuna mtaa gani na mtaa gani?
Mitaa iliyopo kule sio kama mitaa ya juu, ila pale at least utaona hilo fungu NYULI ambalo tunaenda, pembeni yake kuna mwamba nyama na maeneo na vijamba vingine vidogo vidogo.
Unaona nipigia simu naenda Sandbank kidogo, tafadhali subiri kidogo. Hebu niambie. Kwa hiyo kuna sehemu tofauti tofauti umesema, si ndio? Okay, kwa watu ambao wako nyumbani lakini waoga na Sandbank, waona panatisha, unawaambiaje?
Waache uoga kwa sababu Sandbank ni sehemu nzuri kwa ajili ya kurefresh. Licha tu ya kukaa juu kwenye fungu la mchanga, hata kuogelea na kuangalia viumbe vingine vilivyopo chini ya maji.
Kweli eh?
Sehemu nzuri sana.
Bana tuanze Sandbank tukaenjoy, tukifika kule tutaonyesha mitaa na sister hapa Theodora, si ndio?
Sawa.
Haya.
Nilijua sikuache.
Ule mtu tumeufikia, naona uchafu hapa huu.
Uko wapi? Ah, kwenye vikombe vyao.
Hii safari kama nikirudi nitaenda Zanzibar. Kwa shafu vizuri. Maana nilipandishwa ile meli ile pale ya kuna bichi walijenga
Yamepigwa nanga hayo.
Tanga Beach ilikuwa mita 400. Hapo akataka kuweka kaunta, akasema mimi hata iweje mpira si.
Kwenye maji.
Ah, oya.
Waoneshe kama maji sio mafupi haya. Na tumeshafika na tukio leo panaitwa Sandbank. Kule kwenye maji ya blue ni mbali sana, lakini hapa kwenye maji meupe ndio boti zimefika, zimetua. Lakini nitakupa more update kukwambia kwamba hapa palikuwaje kuwaje mpaka nao naona kuna mchanga, lakini unaambiwa kama hapa palipo maji wakati mwingine huwa yanajaa. Sandbank trip hii ni Benzi TV, ni Tewel Baisa, Baisa Munde.